اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك، مع زوجها عوس بن الصامت رضي الله تعالى عنهما. كانت في حالة الغضب قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي ببيان حكم بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. إخوة الإيمان, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Al-Islam ni'matul udhma wa ni'matul kubra. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda sisi wafuasi wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya wafuasi wake na kashaomba tayari. Lakini na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika sababu ya utajo wake.
Imma maudhui khutbatina alyawm inwanuha yaqul idha qila laka ma huwa nikah. Khutba ya leo introduction yake ni swali moja kwa moja linasema, hivi sasa wewe umeoa na Uislamu umetizama mlango wa mahusiano na unayaheshimu mahusiano. Wazungu wanasema kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki. Mapenzi au mahusiano yanarun dunia. Mapenzi na mapenzi ni jambo kubwa sana Waislamu, na sote tuna historia ya kuyatafuta mapenzi. Ibada ya mwanzo iliyoanza kabla ya misikiti, kabla ya sala, ilikuwa ni ibada ya nikah, ibada ya ndoa. Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum, usiku wa saumu mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ni nguo zenu nyie ni nguo zao. Hapa Uislamu ndoa umeipa jina la kivazi, lakini akasema Rasulullah, man tazawaja faqad hafadha shatara dinihi falyattaqillaha fi shatara al-akhar, mwenye kuoa ashahifadhi nusu ya dini. Sehemu kwengine ndoa imeitwa ni nusu ya dini. Suratu Mujadala au Suratu Mujadila kad samia. Hii ni sura ambayo ina aya 22. Ni madania hii, imeshuka Madina, lakini ni sura ya maajabu makubwa. Kila aya katika hizi aya 22 ndani yake kuna lafdhul jalala, Allah, lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu. Kila aya utakaoifungua utakutana na jina Allah. Na kama tunavyojua ibara za Kiarabu zilivyotuonesha, hapaingii pahala lafdhul jalala isipokuwa kuna jambo kubwa ndani yake, isipokuwa kuna jambo kubwa. Ukiona pahala tu, mfano inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, sala ya Bwana Mtume ni jambo kubwa, imeingia lafdhul jalala. Sura hii imeingia lafdhul jalala kwa sababu hii na sababu nuzuli kadha wa kadha, lakini nazalat hadhihi alayati alarba'i min sadri hadhihi sura. Aya nne za mwanzo zilikuja kuzungumza mambo mazito mazito, na mambo yenyewe ni nyumba ya mmoja katika muumina, mwanamama muumini, nyumba yake ilitingishika kidogo, ilitikisika kwa sababu ya ndoa nyumba yake. Ikija kadi ya tahqiq, qad samia Allahu, Mwenyezi Mungu akaingilia kati masala mazito ya ndoa. Sasa swali la leo katika hutuba ya leo fupi kabisa, utakapoambiwa mzee wangu ambaye umeoa una miaka 20 sasa, una miaka 50 katika ndoa, na hata we ulioa juzi au we utakayeenda kuoa mwaka ujao, ukiuliza unaoa, umeoa, ushaoa, ni nini ndoa sasa? Hapo ukiwa ndani ya khutba kidogo kidogo jijibu mwenyewe swali hili, mimi nishaoa na wake wawili watatu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, enao wawili. Sasa ni nini ndoa? Unajua ndoa ni nini? Na kama haujui, ni miongoni mwa watu walioivamia ndoa. Ulioa vipi? Na sunna ya maisha, kila kitu ujue mwanzo kabisa. Ni nini ndoa? Ndoa ni kitu gani mpaka ukapata heshima kubwa? Ni nini ndoa? Sasa leo ipo haja nitumie maneno ya ulama bulaghaa wa fusaha, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban khashia. Ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, niazime masikio sikivu Na nyoyo zingatifu. Haya nitakayoyasema, wasma'uhu bi'adhani alqulub kabla adhani aljawarih, myasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra, ili tupate kuwaidhika na tuchukue mazingatio, tuanze kubadilishika mapema kabisa. Ukisema Kiswahili Waislamu ndoa hiya ibaratun an nutqin bi arba'i harufin. Haya maneno ya Kiswahili tu, ukisema ndoa ni msamiati wenye silabi nne au herufi nne. Herufi ya mwanzo ni herufi ya D. Ndo ndoa hiyo jamanini. Hii D, herufi ya mwanzo ni herufi N. Hii N ndo hiyo ndoa ambayo ulikusanya watu ukaenda kulia na kushoto, ndo hiyo ndoa yenyewe. Sasa hiyo ndoa ina miko yake, ina taratibu zake, ina instruction zake, ina irshadati zake, ina hidayati zake, ina sunna zake, ina fardhi zake. Na kila kitu katika ulimwengu Mwenyezi Mungu akiumba hivyo lazima kiwe na muongozo. Nabii Allah Adam siku hizo anatolewa peponi, Mwenyezi Mungu ambaye ihbitu minha jamia, nendeni ulimwenguni, fa imma yatiyannakum minni huda, huko ulimwenguni nitakupeni huda, nitakupeni uongofu, nitakupeni Uislamu. Nabii Allah Musa anaulizwa na Jazzar Firaun, faman rabbukuma ya Musa, haya Mungu wenu wewe na Haruna ni nani? Hebu niambie. Akasema rabbuna alladhi, Mungu wetu ni yule ambaye ameumba kila kitu akakitoa, thumma hada, kisha akakiongoza. Kamuumba ndege, anajua atapata vipi mtoto, mayai yake yatelea vipi, atakuza vipi, ni kila kitu. Ukienda dukani leo ukanunua television, utakuta pembeni kuna catalog, utakuta pembeni kuna karatasi, kuna cheti, unaambiwa hii TV utatumia hivi hivi. Hata ukinunua gari, ukinunua pikipiki, kuna instruction, baada ya kilomita fulani fanya service. Usipofuata ule mwongozo ule, chombo kitakufa kabla ya wakati. Mambo ya kawaida ya kidunia yana mwongozo. Ndoa yako, kam minan nasi malayin, wangapi kati ya milioni ya watu angalau anataka aoe, anamfuata Imamu Mwagila, mimi nitaka kuoa, embu nipe mwongozo juu ya Qur'ani na Sunna, nioe vipi mimi? Ndoa za leo ni ndoa za mwendo kasi. Ndoa za leo zina uchanga mwingi. Watu wengi walioingia katika mahusiano hawajakomaa kihisia. Ninavyosema zina uchanga mwingi, mara nyingine walooana ni watu wazima, lakini hakuna utulivu kabisa ndoa hizo. Kwa hiyo herufi ya mwanzo ni N, lazima ndoa ipate miko, ipate taratibu. Ikikosa miongozo, herufi inayofuatia ni herufi D, maana yake inaingia doa, maana yake inaingia kasoro, maana yake inaingia mapungufu. Alama ya mapungufu, umekuja leo kuna Ijumaa hamjaagana, mmenuniana, mmepigana. Alama ya mapungufu, mmeoana wenyewe, lakini kila kukicha talaka talaka, yani nyumba yako haipiti wiki, kilma talaka. Talaka tahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini maneno yenu niache, nitakuacha. Ngapi? Talaka. Alama ya mapungufu ni kupigana. Mmefeli wapi? Hakuna hata mmoja. Kama ni mwanamke akasema inshallah mimi naolewa, alafu baada ya mwaka njooni mnione nilivyochakaa na kupigwa, ana dream saada, tapata furaha, lakini baadaye haiwi. Na hata wanaume hakuna anayesema nitaoa mwanamke kisirani, tutakuwa tunapigana, hatuna raha. Anajua tutapendana, tutafurahi, lakini mwisho wa siku inakuwa bil aks, kinyume kinyume kweli kweli. Tatizo ni nini? Ndoa yako imeingia doa, na halitakiwi. Ndoa ina nguzo mbili tu, Allah kazitaja kule, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja Ishara ya Mwenyezi Mungu ni kuumbiwa wenza wenu. Kwa ajili ya nini? Litaskunu ilaiha, mpate sakan, mpate utulivu. Mwisho, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Nguzo za ndoa ni mbili, mawadda, mapenzi, alafu na huruma maalum. Haitakiwi hata nguzo moja ife. Hakuna kwamba hatupendani lakini tunahurumiana. Hizi akiwa ziende kwa pamoja hizi. Wewe huyapati haya kwa sababu ndoa yako imeingia doa. Ikishaingia doa ndoa yako, herufi inayofuatia Muislamu ni herufi O. Ile herufi O inakuambia umechemsha, ulikosea, huyu siye, oa mwingine, tafuta mke mwingine uoe. Ndio pale unamkuta mtu kaoa juzi, atafuta mke wa pili. Unamuona mwanamke, niache niache nyingi, ukiniacha leo kesho mimi naolewa. Na watu wengi, shekhe, kila siku nadaiwa talaka. Kwa nini unadaiwa? Ndani yake kuna doa. Lakini wakeze Mtume Muhammad hawajadaipo talaka kabisa. Mtume siku hizo alikuwa akijibahi, anasema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mke kama Sayyida Khadijatul Kubra. Nini khairi yake? Amanat bi yauma kafara binnas, aliniamini siku watu wote Maka wamenikufuru, wamenipinga. Wa atatni malaha yauma haramani nnas, akanipa pochi lake pesa siku watu wameninyima. Wa atatani Allahu waladan minha, na Mwenyezi Mungu akanipa watoto ninaowapenda kupitia mwanamke huyu. Kisha anauliza man mithluha, nani atakuwa kama yeye? Nani atakayekuja kuvaa viatu alivyovivaa Saida Khadija vikamfiti? Huyu ni mkewe Mtume. Mtume alikuwa akijifakhiri na wake zake. Mmoja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, man ahabba nnasu ilaik, nani unampenda katika watu? Ambie ana uhibbu Aisha, mimi nampenda mke wangu Aisha. Ambie ya Rasulullah, sisemi katika mambo ya wanawake, unampenda nani? Lakini leo wewe unayemchukia kuliko wote mkeo, mumeo, mfano wa hivi. Kwa hiyo sasa ikiingia herufi O inakuambia brother, umekosea, kaoe mwingine. Lakini pia naye anasema kaolewe na mwingine. Unajua herufi ya mwisho inaitwaje? Ni herufi A. Hii herufi A manake ndio ile A, umeshachoka sasa, kwa sababu atatoka atakwenda kuoa, pengine akaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, au atatoka ataenda kuolewa, na wallahi akaingia sehemu mbaya mpaka unajikuta mpaka sasa hivi kwa umri huo ushaoa wanawake 7, tena 7 si wachache, 10, na pengine we ni imamu, pengine we ni mwadhini. Problem iko wapi brother? Shida umekwama wapi? Hukuitambua ndoa kabisa, hukuitambua ndoa, na mahusiano yatakutesa. Na mahusiano si jambo dogo kabisa, si jambo dogo kabisa. Lakini wanandoa kabla hawajaingia ndani ya ndoa, itakiwa kwanza kabisa elimu ya mwanzo wenyewe wasomane tabia. Mwanamke ni nani? Humjui mwanamke. Mwanaume ni nani? Watu wa ndoa au wanandoa ya reti wangesoma tabia za ulimi na meno, hakuna ndoa ingevunjika kirahisi rahisi duniani. Hebu tizama ulimi. Ulimi hauna mfupa, ulimi ni kiungo laini, layinan min harir. Lakini tizama ulimi unaishi na meno makali. Meno ni jabbar. Ulimi kwanza hauwezi kuishi maisha yake bila ya meno, kwa sababu kuna zawadi, kuna mifupa, lazima isagwe sagwe. Ina maana inna waraa kulla rajulun adhim imraa. Mimi na wewe hatuwezi kusurvive bila ya mwanamke. Wanasema behind every honor gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mtu mkubwa alioleta mabadiliko katika society, angalia mwenyewe, hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke. Angalieni wakati tunakuja Fathu Makka, tunaukomboa msikiti wa Makka, Barnamanu Quraishi tumeiteka, ipo chini yetu, sehemu muhimu. Makuraishi wanaogopa. Watu wanamuuliza Mtume, fa aina tanzil, Mtume, wewe utashukia wapi jumba lako? Tukuweke wapi? Angalia Mtume asema fa aina anzil, nishukie wapi? Sina pa kushukia mimi. Akhadhu dari, akhadhu kulla ma amlik, watu wa Maka walinyang'anya kila kitu changu, mali, nyumba. Sasa tukushushie wapi? Mbona unasema hivyo? Unajua Mtume alisemaje? Insibuni khaimata amama kabru Khadija al-Kubra, mimi hema langu niwekeni pale kwenye kaburi la mke wangu Khadija. Siku kama hii ya celebrate, wewe ndo amiri jeshi, kwa nini utaka ushukie makaburini kwa mkeo? Mtume alikuwa anatufundisha kimaanawia kwamba mpaka leo tunafanikiwa kuuteka ulimwengu, hatukufika hapa isipokuwa kwa sapota ya bibi huyu. Hata kama amelala siwezi kumsahau. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na miujiza kumpa sapota mtume ya dini. Kwanza kampa mke ambaye si mpinzani wa dini yake, pengine angeshindwa. Watizameni kina Saina Nuhu, kina Saina Luti, wake zao wapinzani wamefika wapi? Saina Nuhu ana watu 82, lakini Mtume Muhammad dunia yote imemkubali kwa sababu nyuma yake alikuwepo na mwanamke wa sawasawa. Sasa basi, ulimi umesoma tabia kali za meno. Ulimi unasafiri unakwenda kuishi sehemu ya meno, lakini ukiona meno anarudi sehemu yake haraka haraka, ulimi unarudi, hausubiri kugongwa na meno. Hii ni akhlaki ya ulimi. Unajua naishi na mtu mdhaifu, yaani kwa lugha nyingine ulimi ni mwanaume, lakini meno ni mwanamke. Kwa nini mwanamke ni meno? Kwa sababu Mtume Muhammad anasema hao wake zetu vile walivyoumbwa na Allah hawajanyoka moja kwa moja, wamepinda, mbavu zao zimepinda, yani hawako sawa. Ndio pale unaposema mwanamke yupo kwenye siku zake, na maana kinyume chake siku nyingine si zake. Akiwa ndani ya siku zake mwanamke anapata mabadiliko yafuatayo. La mwanzo, anaumwa. Mtu anayeumwa huwa hayuko sawa automatically. Aweza akaumwa na chango mpaka msema sasa hivi tunampoteza huyu, hayuko sawa. La pili, akiwa katika period, katika duty, ana tabia ya kukasirika mapema. Haya lazima uyajue, Allah anambadilisha, hawi sawa. La tatu, ana tabia ya kupokea vitu vibaya, anaelewa vitu kwa tofauti kabisa, hayupo sawa, ana tabia ya ukorofi. Lakini mwanaume siku zote ni zake, siku zote yuko nomo, hana msimu huu hayuko sawa, hana labda awe na majini kichwani mwake, lakini mwanaume muda wote yuko sawa, tofauti na mwanamke. Sasa ulimi ulivyosoma tabia za meno kwamba meno sometime ni mkali, unaenda position yake. Meno akitaka kiti chake kukaa, ulimi unarudi, unajiepusha na meno, lakini mara moja moja, kwa sababu meno yana asili ya ukorofi. Ulimi unafuata meno, yanaufuata ulimi, yanaenda kuugonga bila hata kula chakula. Mtu aweza akawa anaongea tu maneno kama haya, subhanallah, nimejing'ata, alafu anajiambia kuna mtu ananitaja kwa ubaya, sijui hata mliambiwa na nani imani hiyo, nishajing'ata shekhe sasa hivi. Lakini ulimi ukienda kugongwa na meno, angalia akhlaki ya ulimi, hauweki nia ya kulipiza kisasi, bali unazidi kujiweka mbali kabisa. Wanaishi vizuri, maisha yanakwenda. Mwanaume itakiwa aishi kama ulimi mbele ya meno, kwa sababu ulimi umetambua una haja hazikamiliki isipokuwa mpaka meno. Sasa hao wake zetu Waislamu, kuna mambo machache nitaka nikuambieni. Wanawake ni wazuri sana, na wanawake wote ni baba mmoja na ni mama mmoja, lakini itakiwa tuwajue wanawake, tuwajulie wanawake. Wanawake tukiwajulia, wanasema maneno yanasema hivi: ukimwonyesha mke wako mapenzi utapata kila kitu kutoka kwao. Wanasema katika ulimwengu, mtu mwenye roho ya kupenda, mtu mwenye nguvu ya upendo ni mwanamke maradufu zaidi kuliko mwanamume. Upendo wa mwanaume umefananishwa ni upendo kama tepu ya gundi ile, ukiibandika tepu, upepo ukiwa mkali mara saa nyingine inaachia, ukibandua tu inaachia. Huu ndio upendo wa mwanaume. Mwanaume upendo wake hauna nguvu, lakini mwanamke upendo wake umefananishwa Na chuma kama hizi zilizochomelewa, chuma za madirisha hizo. Yani upendo wake una nguvu, hauyumbi. Mwanamke ndio alivyo. Kilichomtoa kwao mapenzi tu, si kitu chengine chochote. Upendo wa mwanamke umefananishwa na zile simu za zamani, zile simu original, acha simu za Mchina, zile simu za zamani, ukiweka laini ya Vodacom, ukiweka laini ya Tigo haisomi. Huu ndio upendo wa mwanamke. Mwanamke anaweza akaenda nje akaishi akasoma miaka 10 na asiguswe na mwanaume yeyote, kwa sababu Tanzania kuna mtu anampenda. Wanawake ndio wako hivyo. Na mwanamke sasa mheshimu. Ukimwona mwanamke kakashifu nguo zake, kakubali kuzaa na wewe, kakubali kukustarehesha wewe, ujue mwanamke amekupenda sana. Ndugu yangu Muislamu, mwanamke hawezi kukashifu nguo kwa mtu ambaye hajampenda, kwa sababu upendo wake ni wa kweli. Tena wanasema unapomfanyia murawida mwanamke mwanzo, ukianza kumtaka, basi upendo wako we baba uko 100%. Ndio maana maneno mengi, zawadi nyingi, misele mingi, mabembelezo mengi, yeye upendo wake 0%. Lakini unavyoanza kuchuma moyo wake, kila siku anaanza kukuelewa, upendo wake unakuja kwa kasi mpaka unakuwa 100%. Na wewe ukishaanza kumpata, kila kukicha upendo wako unaanza kushuka, unashuka, unashuka mpaka unapotea upendo wako. Iko sababu ndani yake. Kwa hiyo mke wako ikiwa anapenda, usithubutu kumjeruhi kabisa. Na watu wengi kupenda bado hatujajua, hasa wa baba. Ukimuuliza mtu, wewe unampenda mkeo? Ambia naam, namhudumia, nimemjengea, na mpaka ni sehemu tu ya upendo, lakini bado upendo haujao huo. Kuhudumikia na kupenda hivi ni vitu viwili tofauti, lazima uvijue. Inawezekana ukapita, yani mnisikilize, kwa sababu mahusiano yanatutesa. Unaambiwa Dar es Salaam peke yake, da peke yake, kila siku zinavunjika ndoa 300 Dar es Salaam peke yake. Na hapa msikitini, wallahi, na hapa nipo makama ya Mtume, haiwezekani msikiti huu hajawahi mtu kuacha. Tumeacha zaidi ya mara moja. Tatizo nini? Leo nilikuwa naongea na binti mmoja, analia na mimi nalia. Huyu binti wa Kiislamu ana juzuu 30, kalelewa chuo cha kidawa, yuko safi, kachwa mara 3, hana hata ila. Tatizo liko wapi? Ndoa hizi. Ndio maana zilianzia mbinguni. Lazima tufundane, kwa sababu mpango wa ndoa, Mtume sallallahu alitaka kuyumba katika ndoa mpaka Allah akaingilia kati ndoa yake, akaona Mtume ataharibikiwa sasa hivi, sasa hivi ataharibikiwa ndoa hii. Kupenda na kuhudumikia ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wakihudumikia ndio wanajua wanapenda. Hivi sasa Mungu akuhifadhi, umtie binti ujauzito, aende kushtaki ustawi wa jamii, unapewa taklifu, lea mimba, lea mtoto. Sasa nataka uniambie, unavyomlea mtoto au unavyolea ile mimba, ufikiri ndo unampenda? Haumpendi. Hiyo ni out of love, unatoa bila kupenda. Kwa hiyo kupenda, kutoa sio sehemu. Ndio maana unamkuta mwanamke analalamika, mume wangu hanipendi, lakini unampa kila kitu. Au watoto, baba hatupendi, lakini unawapa kila kitu. Upendo ni nini? Upendo una malighafi zake, una madini yake. Waarabu wasema Israel hubu tahsudul hub, hebu panda mapenzi utavuna mapenzi. Kuna mambo nitakupeni 6 tu, yani ukiondoka nayo nyumbani, hata kama ulioa zamani, ndoa yako mpya kabisa. Yuko mama mmoja alikuwepo Nairobi, Kenya. Huyu mama ni mtu mzima wa miaka 63. Tizama sasa, mama huyu ni mjane, lakini mume wake kamwacha vizuri, watoto wake wanaishi nje, Ulaya, wapi, wana makampuni, naye ana kazi zake. Mama wa umri wa miaka 23 akaja kuolewa na kijana mdogo mwenye miaka 23. Watoto wake wakasema, mama, hichi kiama hichi, we mama wewe, si tuko Ulaya, baba kakuacha vizuri, ukikohoa tu si tunakutumia. Unathubutu kuolewa na kijana mdogo, hata sisi watoto wako wakubwa. Unajua walimuulizaje? We mama, umekosa nini? Magari unayo, Nyumba zina, na si ndio tunasema we kitu gani upate mpaka uridhiki? Mapenzi. Mama akawaambia, mimi sijakosa vitu, vitu ninavyo. Shida yako nini? Mimi nimekosa upendo. Upendo. Nimekosa upendo. Sasa kuzunguka huku na huku, kakatokea kaka baba kenu kadogo kadogo kananionyesha upendo. Mimi napenda nikienda kazini, nikirudi nimpate mtu ananiambia umechelewa wapi? Ananisumbua sumbua, ndo huyu baba yenu. Mimi hichi ndo nilichokosa, sijakosa vitu. Upendo. Na upendo ni sifati, sifa tu. Wanawachuoni wanasema hivi, wanawake wametofautiana sifa wanazozitaka kwa wanaume. Wametofautiana sifa wanazozitaka kwa wanaume. Lakini sifa hizi 5 mpaka 10, japo nitataja 5 tu au 6, wanasema wamekubaliana, wanawake wote wanazipenda hizi sifa. Na mke wako ukimuonesha huu upendo, atakupenda na atakupa kila kitu. Ile sakan, kuna vitu atavitoa na wewe utastareheka, na wewe utajihisi mwenye bahati. Mtume kishasema ad-dunya kulluha mataun, dunia ni sehemu ya kustareheka jamanini. Hapa pamoja tunasema dunia tunapita, lakini Mustafa anasema hili ni jiji la kustareheka. Kuna starehe nyingi hapa. Ukienda kuswimu hupati starehe. Ukienda kula baga, pizza, chipsi, biriani, si unapata starehe? Unapata starehe. Hapa mmekaa hapa kwenye hutuba ya Ijumaa feni hivi, pia mnapata starehe. Si kwamba maisha ya dunia ni dhiki. Adunia mataun, dunia ni starehe. Ndio maana kila siku Mungu atuzidishie umri, unaomba ili ustareheke. Pana stareheka, ni sehemu ya kustareheka. Pana starehe nyingi. Wa khairu mataiha, kilele cha starehe, starehe yake bora, mar'atan saliha, ni mwanamke mwema, mwanamke mzuri, mwanamke anayekufaa. Hii ni sehemu kubwa sana. Hii dunia mabwana, Allah kaiumba kwa ajili ya wanaume, kaiumba kwa ajili ya wanaume, lakini akawaona wanaume kuna sehemu watakosa utulivu, kazi zao ngumu, mbio mbio, mashaka tele, lazima wapate kitulizo cha kumtuliza. Almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Umerudi umechoka, akikukandakanda kichwa kidogo unajikuta unapoa kabisa. Ndio maana wale wanawake watulivu ndani ya Qur'ani wana majina yao. Kila mwanamke ambaye amemfaa mume alikuwa akiitwa zauja. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, then wa khalaqa minha zawjaha. Mwanamke akiitwa zauj ni mwanamke mzuri. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum nini azwaja, ili mpate utulivu, mpate zaujatan mar'iya. Lakini mwanamke akiwa mashaka haitwi zauja, anaitwa imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Angalia mraata Nuhin wa mraata Lut. Angalia mke wa Sayyidina Nuhu kaitwa imra, mke wa Sayyidina Lut kaitwa imra, hakuitwa zauja, alikuwa na pressure. Nabii Zakaria anaomba dua, kaifa yakunu li ghulamun, mtoto nampataje? Wa mraati aqira, na mke wangu ni aqira. Hakusema wa zaujati. Usimuite Saida Khadija mra, muite zauja. Wa mraati aqira. Kwa nini mkewe Zakaria kaitwa imra? Baadhi ya wanazuoni wanasema pia pamoja ni mama yetu, lakini alikuwa na maneno makali kwa baba yetu mzee Zakaria alayhi salam, akakosa kilima cha nini jamanini, cha zauja. Wewe nyumbani una zauja au una imra? Sasa ili mke wako awe imra, awe zaujatan saliha, awe mke mwema, mke mzuri, haya mambo matano hayo ninayokutajia, tufunge hutuba yetu ya Ijumaa, ondoka nayo. Ndio maana nimeyafanyia mwishoni. Ondoka nayo, kajipambe, kabadilike, utafungua safhatan jadidatan maaha, utafungua ukurasa mpya na mkeo, mapenzi yatakuwa mazuri, na utaingia katika hadithi ya Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mzuri wenu sio mtoa hutuba na mawaidha marefu, sio anayesalisha sana peke yake. Mzuri wenu, Mtume anasema, Ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake nyumbani. Na mimi Muhammadin ni mbora kwa mke wangu, na nyinyi itakiwa mseme hata mimi ni mbora sana kwa mke wangu nyumbani. Jambo la mwanzo wanawake wanaolipenda katika mapenzi, wanawake wote wanampenda mwanaume atifun latifun. Wanawake wote wanampenda mwanaume romantic, mwanaume mpole, mwanaume mwenye ubembelezo. Mtu alokuwa romantic tabia zake, anafanya kumbatizi sana kwa siku kwa mke wake, anamkandakanda mke wake, anambebea zawadi. Hawampendi mwanaume mgumu mgumu, wanampenda mwanaume mumbasitul wajhi, mubtasimun, mkunjufu wa uso muda wote, hata kama amenuna lakini anatoa tabasamu. Wauza urembo, wauza mboga mboga mtaani, utakuta mke wako ndo masaiba zake, kwa sababu akija mamake wanamtania kidogo, vipi wewe ukirudi tayari utacheka msikitini, ukiingia ndani tayari ushanuna, ushabadilika. Kununa kwenda mbele. Mwanaume muumini wa sawasawa hana tabia ya kununa. Suratu Mujadala, Aus bin Samit kanuna, Mwenyezi Mungu kashusha sura zima, kad samia Allahu qaula allati, alikosa uromantic. Wanawake wanampenda mwanaume romantic. Sifa ya pili, wanawake wote wanampenda mwanaume karimun, wanampenda mwanaume mkarimu, mwanaume mtoaji, anayempamba mke wake. Dhulma hii leo ukiwaona wanawake wamependeza, hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe. Ana simu yake kauza ndizi. Si dhulma hii jamani? Katika haki za Muislamu, haki za mume kwa mkewe, Mtume anasema mlishe unapokula wewe, mvishe unapovaa wewe. Wewe huoni haya mwaka mzima shekhe, hata kijikanga akhui, kijikanga. Na wewe ni mtu wa sunna, unaishije na binti wa watu namna hii? Kuna mabinti walikuwa kabla ya kuolewa very happy, wakitabasamu, wakicheka. Hivi sasa wamezeeka, wamechakaa kabisa, mpaka wazazi wao, wewe una nini, unaumwa? Wamekuwa watu wa kulia muda wote. Wewe ndo wa kumpa mkeo, usirudi mikono mitupu. Mwanamke anapenda akipewa kitu na chenchi ibaki. Kuna wanawake, mume wangu hana tu, lakini mume wangu ananipa mpaka ba fulani utakosa nauli, akaa nayo bwana baba fulani, na kweli anamwachia mke wake. Sio bakhili, na bakhili si sifa ya Kiislamu. Ndoa, wanawake anapenda mwanaume mkarimu, sio wanaume tu, sio wanawake tu, hata hapa msikitini tukimjua mtu fulani ni mkarimu, ukicheka naye kashakupa chochote, automatically mtampenda. Kama mtu ni mtoaji, si shekhe si nini, anasali kule, akionekana mzee njoo bwana huku, usikae mbali, so ni mkarimu. Mtu mkarimu anakuwa karibu na watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake kubwa alikuwa ni mkarimu. Kuwa mkarimu kwa mkeo, yule ndio mke wako. Sifa ya tatu, muda hauturuhusu. Wanampenda mwanaume nadhifun, wanampenda mwanaume msafi, mwanaume anayejiweka, anayejitunza, anaweka ndevu zake vizuri, kofia yake havaisha ghalabaghala, alatur, perfume ndo kazi yake. Angalia ukipita hapo mlangoni kuna perfume zinauzwa, yani yule muuzaji anatusisitiza buni alislamu ala nadhafa, si kwa ajili ya wake zenu. Uislamu umejengewa usafi. Huku ukifungua vitabu hivyo Bulughul Marami, laula an ashuqa ala ummatin la amartuhum bisiwaki ma kulli alwudhu, hadithi nyingine ma kulli sala. Mtume alikaribia usafi wa mdomo, mswaki uwe faradhi. Kwa hiyo mke wako anapenda akikuhag, akikumbatia huku kwenye ukola wa shati, anasikia perfume zinatoka. Wanapenda wanawake. Mwanamke ataka akipita aulizwe, e bwana huyo ni nani? Ambia si ndio baba fulani, ndio mume wangu. Anapenda. Hampendi mwanaume ambaye si msafi. Mtume alikuwa zaidi ya hivyo. Imamu Abu Hanifa, unajua alikuwa anaitwa nani Imamu Abu Hanifa? Alikuwa akiitwa Labasan. Yani Labasan ni mtu mpiga pamba kweli kweli. Tena wanasema Imamu Abu Hanifa mji mzima alikuwa na perfume yake, hata rais wa nchi hana. Hao ndio maimamu waliopita. Angalia Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, alikuwa Sayyidina Abu Bakar tawil alkama, alikuwa mrefu na ndevu zake alikuwa akitia hina, alikuwa ni mzuri ajabu.
Abubakar ni Siddiq, na alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Haya, wewe usimpende mtume una nini? Mtume mpaka jasho yake inanukia, jasho inanukia ya mtume. Kwa hiyo Waislamu wa kileo, ukivaa kanzu hata ya bei rahisi, ipige pasi ikae sawa sawa, hakuna nafasi ya kuvaa shaghala baghala. Tanadhafu, jisafisheni mnavyoweza. Wanawake wanawachuoni wamekaa wamegundua miongoni mwa mambo yanayowavuta wanawake mwanaume msafi. Jambo la tatu, jambo la nne, nitaishia la tano. Jambo la nne, wanawake pia wanampenda mwanaume sabiran, wanampenda mwanaume mvumilivu, asabru wa tahammul. Hawampendi mwanaume asiokuwa na subra. So mwanamke ana matatizo, anaweza akakasirika ghafla tu akwambia niache, nipe talaka sasa hivi. Hamaanishi umwache, wallahi hamaanishi, ila kwa sababu si mafasaha anakuambia kuna kitu umekosea, position uliokaa sio, badilisha. Sasa sio wewe kidogo niache, ngapi nakupa na kuandikia, unaniomba kila siku. Hawampendi, anataka mnyamalize, kwa sababu hawawezi kubainisha. Wewe ndio ukae chini umshushe, basi mama watoto, usiombe talaka, jambo kubwa, usilie. Kulia ni ishara ya machozi, ni ishara mbaya. Utakuta akibadilika, ukimfanyia mazuri, yule yule kashasahau. Mume wangu samahani, sijui kwa nini nadai talaka, mimi sitaki hata uniache, nakupenda, nichukulie. Hivyo ndio ilivyo. Wanampenda mwanaume mwenye subira. Lakini sifa nyingine ambayo wanawapenda kwayo wanaume ni mwanaume ambaye wanasema ile shakhsia yake, mwanaume mwenye maamuzi yake mwenyewe, sio ndoa imebebwa na shangazi, ndoa imebebwa na mjomba. Hawapendi mtu wa sampuli hiyo. La mwisho kabisa, la sita, na sitolichambua, wanasema sifa ya sita, mambo matatu baba yasikushinde: mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, na kitandani pale pasikushinde. Mdomo mwanaume usikushinde, ongea mwenyewe na mkeo, sio kitu kidogo tu twende kwa imamu, twende kwa wewe. Vipi umeoa mwenyewe, umeweza kumtongoza, unashindwa kumpanga mke wako mkayamaliza? Cha pili, mfuko usikushinde. Hii sina sina isiendelee sana, fanya kazi. Mtume kafanya kazi, masahaba wamefanya kazi, mweke Mungu mbele, tetea familia yako, nayo ni jihadi kubwa hiyo. Mfuko usikushinde. Na research ya Kiislamu huonesha watu wanafanikiwa baada ya nini? Kuoa. Mungu atakukunjulia mikono. Lakini jambo la tatu, kitandani pasikushinde. Ili kitandani pasikushinde, baada ya sala nitakutajia mambo 7, utanishukuru sana kwa sababu hili nalo ni janga. Tunamwomba Mungu azinusuru ndoa zetu.